Karibu tena. Mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia yameungana na kuanzisha mikakati ya kuishtaki serikali ya kaunti ya Busia kwa kutowajibikia mali ya umma. Kulingana na mashirika hayo, ripoti za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa takriban miaka 3 ya fedha imeashiria kuwa kaunti ya Busia haijatumia fedha za umma inavyofaa. Jane Cherotich anaarifu.
Kwenye warsha ya siku 3 iliyowaleta pamoja maafisa mbalimbali, wataalam wa mawasiliano, uchanganuzi na upekuzi wa ripoti za mkaguzi wa bajeti kuhusiana na matumizi ya fedha za kaunti ya Busia ulifanywa. Ufafanuzi uliotolewa ulionyesha kuwa serikali ya kaunti ya Busia imekosa kuwajibikia ubadhirifu wa fedha.
Tunataka kuandika petition ambayo tunataka kupeleka kwa koti ili koti itupatie mwelekeo na tupate majibu kutoka kwa serikali ili serikali iweze kutupatia wazi vile pesa zetu ama rasilimali yetu hapa Busia inatumika, na ikipatikana ya kwamba pesa zetu zilivujwa vibaya na haikufaa kutumika vile ilitumika, tunataka kuona hatua kali ikichukuliwa.
Kando na matumizi mabaya ya fedha, serikali ya kaunti ya Busia imetajwa kukosa uwazi katika suala la ajira kwa wafanyikazi wa umma, huku suala la ukabila likikithiri.
Kuna pesa mingi sana ambayo inatumika katika kaunti yetu, ila wakati ambapo serikali inafaa kwamba iweze kupeana zile support documents ya kuonyesha jinsi ambavyo matumizi yalifanyika, tunaona kwamba inakosekana, tunakosa kupata hizo support document.
So ni jukumu letu kuhakikisha kwamba wananchi wamepata hii habari na kila mwananchi achukue nafasi ya kuuliza maswali vile serikali inatumia pesa zake.
Kwa mujibu wa ripoti ya mkaguzi mkuu wa fedha za serikali ya mwaka wa kifedha wa 2022-2023, asilimia 58 ya wafanyikazi wa kaunti wanatoka katika jamii moja.
We have agreed that the media fraternity, the social media influencer and the CSOs will strengthen their collaborative efforts to ensure that the public is informed, the public is educated and the public is empowered with relaying timely information to ensure that wakati wananchi anaamka pale na kuenda kupeana tax, ako na ile capacity ya kuanza ku track their shillings.
Mwanaharakati Sheikh Musa amesisitiza kuwa mashirika ya kijamii hayafai kulegeza kamba katika kuwajibisha serikali kutimiza matakwa ya wananchi.
Inaonekana serikali hii ina mpango wa makusudi ya kukandamiza wafanyikazi. Jambo la kwanza, wale wanaoajiriwa wanaajiriwa kama vibarua, ambapo sheria inataka baada ya muda fulani ya uajiri wao lazima wawe watakuwa ni wenye kuajiriwa katika ijara ya kudumu, lakini imepita muda mrefu, wale ambao wameajiriwa wamebaki kuwa ni vibarua, na hii inakwenda kinyume na sheria. So ikiwa asilimia 58 inatoka jamii moja, zile jamii nyingine itakuwa inaweka wapi vichwa vyao?